Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekuendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za mbio ya KTN, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali, vilevile kufuatilia matukio mbalimbali kwenye miji mbalimbali kote nchini. Lakini hata kabla ya kuendelea, tuanze na Ali Manzo ambaye yupo katikati ya jiji la Nairobi na amekita kambi katika jiji hilo kuangalia tu, kutathmini tu jinsi hali ilivyo katika jiji hilo. Je, shughuli za kibiashara zinaendelea? Je, usalama umeimarishwa? Waandamanaji je, wamepungua? Shughuli yote ya kumbukizi hii ya maandamano ya Gen Z mwaka 2024, je, kufikia sasa ikoje? Manzu, kama unanipata, unaweza kutupa taswira gani kuhusiana na kumbukizi hii ya maandamano ya Juni mwaka 2024 ambayo sasa hivi inaendelea?
Asante sana Samamani kutoka hapo studio. Labda taswira ambayo kwa ufupi tu naweza kukupa ni taswira ya utulivu, kwa sababu hicho ama hiyo ndio mambo ambayo tuliweza kushuhudia katika pitapita zetu. Maanake tuliachana na wewe studio la karibu jisa moja lililopita. Nimeingia mjini, tumezunguka katika baadhi ya maeneo ambayo unakuta ni vituo vikuu. Hapa nikimaanisha vituo vikuu katika siku ya kawaida huwa ni maeneo ambayo huwa yamejaa watu ambao wanaendelea na shughuli zao za kawaida, kama ni biashara, kama ni sekta ya uchukuzi au shughuli zozote zingine, au hata wale wenyeji tu ambao wanatoka majumbani wanakuja tu kubangaiza mjini kutafuta fursa za ajira. Lakini leo ni siku ya utulivu, watu hawako hapa mjini. Hapa nilipo ni katika mojawapo barabara inaitwa barabara ya Tom Mboya. Mkabala pia kuna barabara ya Moi, alafu majumba yaliyoko hapa kuna jumba hili la Archive kama unalolifahamu, na kwa upande wa kulia pia kuna jumba la Ambassador. Upande wa kushuka chini kidogo ni sehemu ambayo mara nyingi inakuwa na shughuli nyingi sana za uchukuzi, matatu za Embassava, matatu za kwenda Eastleigh, matatu za kwenda maeneo nje ya jiji kama vile Utawala. Hapa ndo huwa zimejaa sana, kuna msongamano mkubwa sana katika siku ya kawaida. Lakini ukiangalia hapa pia barabara ya Luthuli ni mojawapo ya barabara ambayo ina maduka ya kuuza vifaa vya elektroniki, lakini leo vimefungwa kabisa, hakuna shughuli zinazoendelea kwa sasa, mtazamaji, kumaanisha kwamba ni matatu mbili tatu tu ambazo zinazoendelea na shughuli zao, ambapo wanajaribu kutafuta abiria ili wawasafirishe nje ya mji. Lakini tukija upande huu wangu ambako niko, pia usalama umeimarishwa kama unavyoona mtazamaji, maafisa wa polisi katika hii barabara ambayo unakuta ni mojawapo ya barabara zenye biashara nyingi sana, wamekita kambi hapa na wamesema kwamba hawataondoka kwa sababu pia wako katika ile hali ya kuwa ange kusitokee vijana wale wahuni ambao mara nyingi sana huwa wanachukua fursa kama hizi na kuleta uharibifu na wizi wa mali. Kwa wale ambao wamekuwa wakifahamu eneo hili, ni mojawapo eneo ambalo mara nyingi kukiwa na maandamano basi linakuwa lenye kuathirika, maduka yanavunjwa, mali zinaibwa. Miaka miwili iliyopita wakati kama huu jiji lilikuwa halikai vizuri, lakini leo kama ulivyoniulizia, hali ni utulivu kabisa. Na pia upande wa Moi Avenue ama barabara ya Moi ni matatu mbili tatu ambazo zinazoendelea kubeba watu, kwa sababu katika muda wa kama nusu saa tulioingia mjini tayari pia tumeona baadhi ya watu ambao walikuwa makazini wameanza kutoka polepole na wanaelekea majumbani mwao hivi sasa. Mtazamaji, vile vile kuna madereva wale wa taksi ambao wamebakia hapa na wao wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Madereva wa bodaboda ambao tuko nao hapa, labda nitaongea na wawili watatu. Habari ya leo mzee wangu,
Mzuri kabisa, mzuri kabisa ndugu yangu.
kwa majina unaitwa nani na unafanya nini hapa mjini?
Mimi naitwa Julius Waweru, mimi nafanya kazi ya taksi hapa mjini, na kama unavyoona kutoka asubuhi na mapema nilikuwa hapa kitambo sana, na hakuna wateja hata kidogo. Wale watu tuko nao hapa, unaona ni wale watu wa hivi hivi tu, sio watu ambao wanaweza chukua magari yetu. Kwa hivyo leo imekuwa hata ni zaidi ya maandamano, hakuna.
Tofauti na siku ya nyuma, ni kuna tofauti gani na siku ya kawaida na ya leo?
Oh, kwa siku ya kawaida watu huwa wengi na huwa wanachukua magari zetu ili kukimbia hapa na pale. Mtu amechelewa pale ofisini, anataka kufika ofisini pale hivi, anachukua bodaboda, anafika pale mapema, at least anakuwa nini? Na sisi ndio nami napata lishe wakati huo. Lakini kwa sasa siku mzima nimekuwa hivi hivi hivi, unaniona niko hivyo.
Okay.
Sijafanya kazi yote kutoka asubuhi mpaka saa hizi.
Na utaendelea kukaa hapa labda na hakuna watu?
Sasa nitaendelea kukaa hapa juu hata magari ya abiria ya kunipeleka nyumbani hakuna. Sasa itabidi nilale hapa mpaka kesho wakati magari yataamkia na mimi sasa niende nyumbani kwangu sasa.
Kila la heri mzee Waweru, asante sana kwa muda wako. Kuna madereva pia wengine wako hapa, kuna wahudumu wa bodaboda, labda nikishika wawili watatu nikianza.
Hataki kuongea. Kwa hiyo mtazamaji, asante sana, lakini kuna yote ambaye labda siku yako imekuwaje leo?
Siku yangu leo imekuwa mzuri, nimetoka kazini nasema yani kwetu na amani na kila kitu kwa tu poa.
Kulikuwa na maandamano yafanyike leo, lakini uliweza kutoka nyumbani na ukaja hapa mjini kwa kwenda kazini.
Kabisa.
Na hali ilikuwaje kazini? Labda hakuna fujo yoyote umepata?
Sijapata fujo yote, alafu pia kazini kazi ilikuwa chini leo. Alafu street pia kumekauka, kuna watu.
Kuna pato lolote mmeweza kuingiza zuri la leo ama tu siku imeharibika hivyo?
Siku imeharibika tu hivyo.
Asante sana. Ndio hali kama unavyoiona hapa mjini Nairobi, mtazamaji, ni katika maeneo ya Archives ambapo kwa kawaida ni eneo ambalo linakuwa na shughuli nyingi sana kama nilivyokuelezea, kuna maduka hapa, biashara zinazoendelea, wazee hapo ambao wanahusika sana na masuala ya taksi leo wamesema imekuwa ni siku mbaya upande wao, na vile vile kuna wakazi wengine ambao wanaokuja hapa, labda tungeenda kuzungumza nao pia, labda tuelezee siku yao vile ilivyokuwa. Habari ya leo ndugu, kwa majina unaitwa nani, unafanya nini mjini?
Salama sana. Naitwa Nicholas Mwema, alafu nafanya kazi kwa gari za Eastleigh hapo. Kazi yetu
Shughuli imekuwaje leo?
Kazi haijakuwa salama kabisa. Alafu mimi ningetaka kuambia ndugu hivyo. Fanya hivyo chochote basi. Alafu yeyote mwenye ako pale bro, tufanye shughuli hivyo kabisa hivyo.
Okay.
Sababu hata mwenye utaenda kuchagua pale system bro itakuamulia pale.
Sawa sawa, basi mzee, uko na lolote ungependa kuongezea upande wa usafiri, mmeathiriwa vipi?
Usafiri leo maandamano ijakuwa vile ya machafuko. Maandamano imekuwa leo very peaceful, haijakuwa na mambo mingi. Kati hapa town sijaona. Security iko tight, watu wako sawa, wako salama. Kitu naweza waambia tu sisi kama Kenya, mali president wetu anatusikia Ruto, ukweli usemwe, wananchi wanaumia, wengine nyumba zinachomwa, wengine wanabomolewa, wengine hawana makazi. Unajua ukibomolewa huna kazi, ukibomolewa huna makao. So hizo ndio vitu zinasumbua wananchi wa sasa hivi. Kuna watu wengine wanafuata nyuma yake, kuna watu wanafuata nyuma yake kupata ile kitu wako nayo nyuma yake, lakini kuna sisi hatuwezi mfuata, hatuwezi mpata. Ukijaribu kumfikia ni mambo, ukijaribu yani unaona wale watu wako karibu na yeye wanakuwa wakali kwa wale wanyonge. So mimi ombi langu kwa president, usisahau wanyonge. Hao wanyonge ndio watakupatia kura hiyo ya 2027. Hao wanyonge ndio watakusaidia kwa hiyo mambo ya kutafuta ule ambaye unatarajia utafanya kazi naye. So usitusahau, usifanye vitu kijua hapa nyuma kuna watu wako na tunaona na tukufikii, ni ngumu si kumfikia by the way. Kama mimi hasa natamani kumfikia, nimweleze changamoto za huku chini, sawa? So wale wakubwa wako karibu naye hawezi kubali mimi mnyonge nimfikie. Juu hata nikimfikia wanafikiria mambo ile hakuna. Ile ombi langu kwangu hapa CBD iko na watu wengi. Kando na watu wengi hata hii Kenya inamtegemea yeye. So asifuate sana wale watu wako nyuma yake, unajua.
Sasa wewe ni unafanya shughuli gani hapa CBD?
Mimi shughuli yangu mimi nafanya ni kwa MMOG kidogo kwa matatu, pande nyingine mimi ni boda boda rider sahi. Yeah, so mimi nang'ang'ana tu kivyangu hivyo tu na maisha. So tunajituma ile kidogo tunapata saa. Ule ambaye unaona anakuja, unajua si mimi kidogo napata, lakini kuna nyuma yangu kuna ule anaumia zaidi mpaka anafikiria anaweza hata uwa mtu, anaweza hata kupata wewe akunyonga, hata mimi ule ambaye sina ako na nia juu ako. Unaona? So president hatukatai, tuko na magoons hapa, kuna goons yoyote.
Wewe mwenyewe si gun?
Mi si goon wallahi. Mi najituma. Kama mi ni goon naweza jitokeza kweli. Naweza jitokeza kwa media mbele hivi niongee mbele ya watu wa umati? Haiwezi. Mimi natetea hadi yao goon juu wako njaa. Unajua? Na kuna wengine si wako njaa, kuna wengine kuja kuadhiriwe wengine wenzetu kama sisi, ile kidogo uko nayo wakinipata sisi ati wataniwacha pia kulingana na ile hali wako. So ile kitu naweza omba tu sana, pia kuna wale wanatumia magoon kufanya shughuli zao zikuwe sawa, na kuna watu kama sisi hatutumii magoon kutumia magoon ili kila kitu ikuwe sawa kwetu, unaona?
Lakini leo tangu maandamano yaanze asubuhi mpaka sasa umeona dalili zozote za goons hapa mjini?
Okay, kulingana na hapa town, okay, town to Eastleigh, town to Pangani, I think so, town to another way.
Sijaona, maybe outside the town, maybe ile mali, but mi kwangu mimi for real sijaona. Naweza
Hata mimi sijaona
kuwa nadanganyia, lakini leo security tight. Leo wananchi hata si security tight, wananchi wenyewe wamejicontrol. Unajua nikisema security tight itakuwa ni kama sasa security wamekuja ama wananchi wamekuja kuvamia security, unapata. So leo kila mtu ni security, kila mtu ni polite. So ile kitu yenye iko kwa hawa wananchi, ile kitu nimekuambia ni moja tu. Sisi ni wanyonge ndio, sisi hatuna hela ndio, tunatafuta hela. Na saa zingine ukikosa hela karibu wiki mzima, mwezi mzima, kuna ule mtu ambaye hajapata yeni, si ni kweli? Anatumia mbinu ingine yoyote ili apate, ambapo wewe sasa wewe uko nayo unanitumia mimi, maybe nikuje nivuruge watu ndio mimi nipate. So ile kitu inafanya magunu wanatokea ni ile wako njaa, wavuruge ndio ili kuna mtu atawatumia wavuruge ndio ili wapate. Unanipata?
nayo
Asanteni sana kwa muda wenu.
nayo buda
Halo kidogo.
Malizia tu.
Okay, mi ile inaweza malizia tu. Si ni wananchi, si ni wa Kenya, sio sisi, si wa foreigners, sisi si watu wa kukam. So pande ingine President Joe, foreigners tunawapenda. Saa hii Kenya inaishi na kila mtu, lakini hiyo power si yeye ako nayo, tafadhali chunga wa Kenya wenzako, wapatie wapatie kidogo tu, wapatie shughuli ya kufanya.
nayo nayo buda jo,
Najua huwezi saidia wote, najua huwezi saidia wote, lakini kuna ule mmoja wao, mnyonge wao, mdogo wao, ule mtafute, atatafuta huyu mwenye anajua wenyewe huyu kuliko huyu mkubwa mwenye okay, tuseme tuko na MCA, tuko na women rep, tuko na nani, unaona sijui governors, unapata.
lakini kulingana na uwezo
Mimi hata Sakaja mimi sijai muona.
kweli.
Naweza kuambia tu kweli niko CBD.
Kweli
Na mimi nimefanya hapa hivi, hapa Luthuli, hapa hivi MMOG, hapa hivi Sako, but mimi sijaiona Sakaja hivi, hata sijaimsalimia. Naweza kuambia reality, na mimi nashinda CBD yote na koroga. But ile kitu naweza sema tu, yeye kupitia mimi kwangu yeye, kuna watu wanakuwa nao ndo wanatuzuia mimi kumfikia yeye. Same to president, kuna mtu anamzuia mimi kumfikia yeye. Same to women rep, kuna mtu mwenye anataka kumfikia, lakini kuna ule mwenye ako karibu naye ananizuia mimi kumfikia yeye.
haturuhusu,
So yeye kunifahamu mimi mnyonge ambaye sina kitu ni ngumu.
Asante sana. Ni baadhi tu ya matatizo.
So president wewe jo, ile tunaweza ambia tu president jo, mimi nakutafuta, Sakaja nakutafuta, kuna wanyonge ndio hawa. Hii ni siku ya maandamano, kuna watu wako kwa serikali saa hii hawako, saa hii wako home wanani watch live.
tuko njaa jo, Ndio.
Ile tunaweza waambia usiangalie sana serikali, angalia wenye wanakufaa, wenye wanakuweka hapo
Safi.
Jo.
ni hawa, ndio upate hao wenye wako kwa serikali. Hiyo tu naweza.
Asante sana. Asante sana. Ndio baadhi ya maoni ya Wakenya ambao wako hapa wamesalia mjini na wanaendelea na shughuli zao. Kwa mfano, hawa ni wahudumu katika sekta hii ya matatu na pia uchukuzi maeneo haya. La sasa naomba kwanza nimpelekee kwa mwanahabari mwenzangu Chris Thairu ambaye pia yuko maeneo ya Rongai kama sijakosea. Lakini hapa mjini hali ni kama hii, kumetulia na usalama umeimarishwa, biashara zimefungwa, lakini ndio sasa hivi tunaona watu kidogo wanaendelea kuingia wenye kutafuta usafiri na kuendelea na usafiri wao. Chris Thairu akiwa maeneo ya Rongai, bila shaka unanipata na kurushia kwako.
Naam, asante sana mwenzangu Manzu ukiwa ule upande mwingine wa jiji la Nairobi. Tunakuletea taarifa hizi moja kwa moja kutoka eneo la Ong'ata Rongai ambao ni kaunti ya Kajiado, kaunti 34. Lakini kile ambacho naweza kuambia kwa sasa ni kwamba shughuli tayari imeanza kurejea kwa kawaida kidogo tu tuweze kuonesha, ambapo kwanza tunaona kwamba kuna matatu moja nyingine ambapo shughuli tunatarajia kwamba labda huenda baada ya saa limoja hivi au Na nusu shughuli huenda zikarejea ikilinganishwa na hapo awali ambapo hakutukuweza kuona shughuli ambazo kama barabara ambazo zilikuwa na magari. Kwa hivi sasa tunaweza kuona kwamba kuna gari moja au lingine ambalo linaweza kutumia barabara hii kuu ambayo ni ya Ongata Rongai ukielekea upande wa Kiserian, ama ukitaka ukielekea kutoka upande wa Kiserian ukielekea ule upande mwingine wa Lang'ata, na hivyo basi kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Na tumeweza kukita kambi hapa tangu asubuhi ili kuweza kuwapatia watazamaji wetu halisi ambapo masuala ambayo yanaendelea hapa. Lakini kusema ukweli ni kwamba kumekuwa na hali tulivu, isipokuwa hapo awali masaa majira ya asubuhi kulikuwa na vijana ambao walikuwa wameweza kujitokeza na kuungana kwa vikundi vikundi, lakini tuliweza kuona kwamba polisi waliweza kuingilia kati na kuwatawanya na kuendelea hivyo mpaka hivi sasa ambapo ni masaa ya alasiri ambapo tunaweza kuzungumza nanyi ni kwamba bado kuna utulivu, hali utulivu na shughuli zimeweza kurejea kwa kawaida. Kama utaniruhusu nitazungumza na kijana mmoja hapa ambaye nimemuona kutoka asubuhi alikuwa anaweza kuongea na vijana wenzao katika kituo hiki cha kuabiri magari ambacho ndicho kikubwa hapa katika eneo la Ongata Rongai. Labda utatuweza kuambia kwanza na majina yako, alafu tueleze hii leo imekuwa vipi, ambapo hapa tunajua kwamba kuna kuwa na visa vya vurugu, lakini leo kumekuwa na utulivu, kumekuwa vipi? Kwanza kwa majina yako.
Kweli. Kwa majina langu ni Masonko, jina ya mtaa, jina ya nyumbani ni Abdi. Na tukituangalia sika vijana wa mtaa tumeamua Rongai maandamano ikuwe peaceful, wanabiashara wakae na amani.
Tunajua kwamba leo nyinyi vijana hutegemea sana pale ambapo kiamsha kinywa kenyu ama kutafuta yale riziki yenu inatoka kwa matatu. Hivi leo mnaweza sema kuhusu aje swala hilo ambapo tumeweza kuona hatujaweza kuona matatu kwa barabara?
Leo hakuna uradi tumepata juu ya hizo maneno za maandamano. Umeelewa? Si tunafanya kwa industry ya matatu. Unaona hakuna matatu imeamuka. Tunasema Rongai ikuwe tu peaceful. Maandamano watu waandamane, ni haki yenyu.
Yake, lakini shop za wenyewe, duka ya mtu hiyo achana nayo, hiyo achana nayo, hiyo achana nayo, amani.
Lakini usijaribu kuvunja nini ya watu, duka ya mtu ama kuibia mtu simu. Ni youth for youth.
Sasa labda tupate pia maoni ya mwingine hapa, labda tueleze kwa majina yako, tueleze leo kumekuwa vipi ambapo amani imeweza kutuliza hapa hivi katika eneo la Ongata Rongai.
Mimi naitwa Sam, naitwa mtoto wetu hapa hivi kama mtaa, lakini hapa tumekubali leo, tumefurahia sana. Last time imekuwa na mambo mingi, leo tumefurahia hata kama tumetulia, hiyo place limetubamba sana. Hakuna kitu ya mtu imeguzwa, hakuna kitu yote imeguzwa na mtu, hakuna simu ya mtu imechukuliwa. Sisi wenyewe vijana wenyewe tuko hapa Rongai, tunachunga shop za wenyewe. Hakuna kitu ya mtu isichukuliwe, kitu ya mtu isiguzwe, si wenyewe sisi wote hapa tuna vijana tuko hapa si wote, kitu ya mtu isiguzwe, tuko hapa sisi wote.
Kinyume na hizo siku zingine ambapo tumeweza kushuhudia vurugu hapa katika eneo la Ongata Rongai, unaweza sema leo ilikuwa hali tofauti, mlifanya vipi ndio kuhakikisha kwamba imani imedumu?
Juu sisi ni watu wanatuma kutoka nje, si wanakuja kuletea maneno huku vikwetu, na sisi tuko home. Sasa sisi sasa tumesema aje?
Sisi tuchunge mtaa yetu.
Sasa hatutaki kujua, sasa hatutaki kujua mtu wote mwenye hatujui aende kwao, aende kwao, aende kwao.
Rongai ni yetu, ni tuchunge Rongai.
Kama si wa huku aende kwao. Sisi tunajua na huyu, tunajua na huyu, tunajua na huyu na wengine. Sasa tunajua na sisi kwa wenyewe. Si mtu sura yenye hatujui, tunachukua tunapiga viboko tunapeleka station.
Sisi kwa
Haya, labda mtanipatia nafasi nizungumze na kiongozi wenu ambao pia nilimuona pia amejaribu kuweza kuwashikilia. Labda unaweza tueleza, utatuanzia kwa majina yako na utatueleza ni hatua zipi ambazo uliweza kuchukua ili kuhakikisha hapa kuna imani, na vile vile pia serikali imeweza kuwasaidia vipi kuhakikisha kwamba hapa kuna imani.
Kwa majina naitwa Abdisalam, wengi wananijua kama Abdi MCA, natafuta kiti hapa Ongata Rongai Ward. Na kwa kweli kwanza kabisa nashukuru polisi ambaye wale wa Ongata Rongai hapa wameshika doria kabisa kuanzia asubuhi, tukiwa na wao hapa hivi tukizuia ule wizi ambaye ilifanyika last time ya maandamano. Wale wengi ambaye walivunja maduka hapa Ongata Rongai, watu wengi sana walipoteza kazi kwa sababu hiyo duka ilifungwa kwao hakuja kuwa na chakula. Niko na marafiki kama watu 7 ambaye walipoteza kazi hiyo wakati. Na kwa saa hii hawa vijana unawaona hapa ni vijana ambaye mimi nawajua kwa majina, na hawa vijana wanafanya ile kazi inaitwa hand to mouth. Leo hawana kitu ambayo wanaweka kwa mfuko yao, na wengi wao hapa hivi ni watu ambaye wako na familia. Na kwa kweli hakuna kazi ambayo imefanyika leo, lakini kushirikiana na wao na nguvu yao, kwanza nawashukuru tena sana nyinyi kama vijana wa hii mtaa ya Ongata Rongai.
Shukrani.
Tumesema hatutakubali kukuwa na uhalifu hapa Ongata Rongai.
Huko ni mtaa wetu.
Kuweka maandamano ni haki ya kila mtu, Tunakubali mtu ataweke maandamano saa hii atembee mpaka kule juu na arudi chini, hiyo ni haki yao. Lakini kuvunja mali ya mtu ndio wewe upore, hiyo hatutakubali. Na mimi kama natafuta kiti hapa Ongata Rongai, na wajua kwamba jina na sura. Sasa tutakaa na wao mpaka ile wakati ambaye sisi kama tunaishi kama mandugu hatutakubali uwizi iendelee hapa.
Na unaweza ambia vijana vipi wale ambao wanadhani kwamba labda hawajapata haki kwa serikali, labda unaweza ambia wachukue hatua ipi bila kutumia vurugu?
Kwa kweli ni kweli hawa watu ambaye walipoteza familia zao ni kweli wanahitaji kupata haki. Na nikikumbuka sana kupitia President William Ruto alitenga I think ile mnaitaga kamiti ya kufuatilia wale ambaye waliathiriwa na ile maandamano iliyopita. Na kusema ukweli, hata tukitumia kifua na vita hatutapata haki. Ile kitu tunahitaji tu ni tufuate tu mkataba ile ambaye rais aliweka na wale watu ambaye walisema watalipwa. Tukifuata hiyo komiti, hawa watu watapata haki na ni ndugu zetu pia. Na ile kitu ambaye tunahitaji tu kwa hao wote, pia wazazi wao tunawaambia poleni sana. Pia sisi kama vijana wa Ongata Rongai tunapeana rambirambi, lakini na tunawapenda zaidi, lakini tusitumie kifua kwenda kufanya maandamano. Ndio hawa viongozi wa opposition wanatutumia saa hizi kwenda kufanya hii maandamano, lakini sisi tunajijenga, tunajenga wao. Sasa ile kitu mimi naomba tuache mambo ya uongozi, tukae na wananchi na tukae na amani kama Wakenya wote. Hakuna serikali ambaye ilikuwa na shida, zote zinakuwa na shida, la zote tunatatua kama wananchi na mandugu, tukae kama pamoja.
Naam, asante. Hayo ni maoni ya baadhi tu ya wenyeji wa eneo hili la Ongata Rongai. Wengi wengi wangetaka kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda ningetaka tu kupatia tu hali halisi ambapo ipo kwa hivi sasa. Kama navyoona ni kwamba kuna baadhi ya wahudumu wa matatu ambao tayari wameanza kufanya ile shughuli ya kubeba abiria, lakini cha mno ni kwamba labda abiria huenda labda watapata abiria kwa sasa, kwa sababu wengi bado wako manyumbani, na labda kuna iwapo kama kuna wale ambao wanasafiri ama wanapanga labda kusafiri kwa safari ndefu, labda hivi sasa ndio masaa ambayo labda mtu ajipange na aweze kujua ataabiri gari wapi. Lakini kutoka hapa katika eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, na kurudisha kwako studio, tukitumai kwamba katika eneo hili hali ya utulivu itaendelea.
Na Chris Thairu kwa tathmini hiyo kuhusiana na maandamano ama hali halisi katika eneo la Rongai. Kumbuka mtazamaji, tupo na mwanahabari wetu Jeff Kirui ambaye yupo katika eneo la Taj Mall papa hapa tu viungani mwa jiji la Nairobi, baada ya kupata tathmini ya jiji la Nairobi, yani CBD, kutoka kwa Manzu kisha Rongai. Sasa tuelekee katika eneo la Taj Mall. Jeff Kirui, unanipata? Hali ipoje katika eneo hilo?
Na kupata kwa njia shwari kabisa. Hapa tulipo ni katika kituo cha matatu cha Taj Mall. Hapa ni kwenye barabara ya Outer Ring, na tumeweza kupiga ziara katika barabara kuu katika eneo hili. Tumezunguka mpaka katika barabara kuu ya Thika, tumezunguka mpaka barabara kuu ya Jogoo. Tumeanza hapa tangia mwendo wa saa 12 asubuhi na hali imekuwa shwari tangia muda huo, kando na kisa kimoja ambapo kuna kundi la vijana katika barabara ya Jogoo ambalo liliwavamia wale waliokuwa wanatembea barabarani na kuwapora simu, kuwapora pesa, ila baadaye maafisa wa polisi ambao hawakuwa wamevalia sare waliingilia kati, wakakamatwa vijana 9 tayari walikuwa wamekamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi, na walikuwa na msaka mmoja ambaye aliweza kukwepa kwenye hali hiyo ya mshike mshike iliyoibuka mwendo wa saa 7 adhuhuri. Na hivi sasa hapa hali imekuwa shwari tangia mwendo wa asubuhi, hakuja ripotiwa kisa kingine cha utovu wa usalama. Tumeweza kuzungumza na wengi, na kama unavyojua ni kwamba wakati kuna kuanga na maandamano yoyote ambayo yanaripotiwa hapa nchini, sana sana watu wengi huangalia eneo la Taj Mall, hasa Pipeline, Kware kwenda mpaka upande ule mwingine wa Jogoo Road. Kuna kuaga sana sana na visa vya waandamanaji, kuna kuaga na visa vingi, watu wanafunga barabara, wanawasha moto barabarani, wanaweka taya barabarani, na hii leo hatujashuhudia hayo. Hali imekuwa shwari kabisa, ila kwa wale ambao wanahudumu wa matatu, wale wanafanya biashara, siku haija kuwa Njema kwao, manake hawajaweza kujichumia kitega uchumi ama kujichumia riziki. Manake hii leo baada ya watu kuambiwa kwamba shughuli itakuwa sawa kutoka kwa serikali, walikuwa wanatarajia kwamba watakuwa wanaendelea na shughuli zao, lakini walipofika kwenye maeneo yao kufanya kazi, wengi wao hata hawakupata fursa kuelekea hapo, manake maafisa wa polisi walikuwa wameweka vizuizi barabarani, hawakupata nafasi kufika pale. Lakini hapa kama unavyoona ni kwamba shughuli sasa zinaanza kurejea polepole. Wale ambao walipata nafasi ya kupenya, labda kufika kwenye maduka yao, kufika kazi zao, hivi sasa ndio wanaanza shughuli ya kurejea nyumbani. Hapa ni kwenye kituo cha matatu cha Taj Mall. Magari hapa mengi yanaelekea katika barabara ya Thika kule Githurai, wanaelekea Jogoo Road, Utawala, na hapa sasa ndio wanaanza kubeba abiria. Bado nizungumze na baadhi yao ambao watatueleza shughuli imekuwaje leo, hali ya usalama imekuwaje, biashara pia imekuwaje. Manake wengi walikuwa wanatarajia kwamba hii leo kutokana na tangazo lililotolewa na serikali kwamba watu waendelee na shughuli zao, walikuwa wanatarajia kwamba shughuli zitakuwa shwari kama kawaida. Je, ndugu, utatueleza jina na utuambie siku imekuwaje leo? Manake hapa mara nyingi tukisikia kuna maandamano huku nchini, tunajuaga kwamba eneo la Taj Mall mara nyingi huwaga kuna chacha sana, lakini leo kumetulia.
Aya, shukran.
Nakusikia, usitie shaka.
Shukran sana. Kwa majina naitwa Thomas, mi mkaaji wa hapa Taj Mall, mwanabiashara hapa Taj Mall. Kwa leo shughuli ya leo imezorota kabisa, kwa maana watu walihofia kwamba biashara zao zitazorota sana. Kwa hiyo namna sasa watu wengi hawajaweza kutokea kufanya biashara zao. Biashara zimezorota, ukiangalia vizuri mambo iendi venye huwa inaenda. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja kwa serikali. Kwa nini serikali inaumiza wananchi? Kwa nini serikali inakubali mambo iende visivyo? Mimi nilikuwa mmoja kati ya watu wenye walichagua rais wetu William Ruto. Nilimpigia kampeni sana. Kwanza nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda wakati ule. Nakumbuka kwa njia ya kushangilia wakati ule niliweza kubeba watu free of charge kwa njia moja ya kushangilia rais wetu ameweza kuibuka mshindi. Sasa ningemuomba rais wetu kama kiongozi tuliyekuwa na imani kubwa sana na yeye, aweze kusaidia wananchi wake, akumbuke alichoahidi wananchi na aweze kusuluhisha mambo yanavyoendelea. Kuleta askari kuvuruga vijana ama kupiga vijana sio njia ya kutatua maandamano, ila ni njia ya kuchochea zaidi maandamano yaweze kuendelea zaidi. Kwa nafsi hiyo, mi naomba tu serikali itatue namna, iongee na wananchi, ijue shida ama kiini cha maandamano. Kwa hiyo sina lingine la kuongeza. Shukran.
Asante sana ndugu, songea kidogo pia nawe utoe maoni yako. Kwa jina, soka tu pale kidogo.
Asante sana. Nasikia ndugu Thomas ameongea, lakini na mtazamo tofauti na yeye kidogo. Kwa maoni yangu hii yenye tunaweza sema kuna kuvurugana, sijui vijana sio askari. Kwa maoni yangu vita hivi si vya nyama na damu. Vile nimesoma maandiko, kwa maoni yangu ni vya kiroho. Hata wewe sijui kama unasoma Biblia ndugu yangu. Haya, Waefeso 6:12 usome pale, utaweza kugundua kwamba vita vyetu si vya nyama na damu. Kwa hivyo tunapoendea pale eti tunachagua viongozi, usiweke imani kabisa eti kwamba sasa vile ulimchagua sasa ndivyo vile alikuahidi ndivyo itaenda hadi mwisho. Unafaa urudi kwa magoti, kwa sababu shetani na yeye yuko mbioni kukosanisha watu na viongozi wao. Wakati ambapo rais anakosana ama wakati ambapo gavana MCA anakosana na raia, sasa pale ndipo furaha ya shetani inaingilia, kwa sababu ile damu inapomwagika inakuwa kwamba ni kafara imetolewa kwa ajili ya ulimwengu wa kiroho. Sasa mimi nitaongea kwa mtazamo wa spiritualism. Pale ambapo unapata kwamba damu inamwagika, kuna yule ambaye anaipokea, naye ni shetani. Kwa hivyo kwa wale ambao wameingia katika dini ama wamesoma Biblia na wamepata hiyo baraka ya kujua neno, ingia katika neno na usome maandiko na uombee nchi, kwa sababu hakuna jambo lililo gumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinafaa kinakabidhiwa mbele yake, ili kwamba tusije tukawa na visa vya umwagikaji wa damu na vijana kupoteza maisha, mvurugano. Na katika nchi zingine za nje zinasema Waafrika ni watu wapumbavu ama wajinga. Ni sababu ya hizi tu, picha inapigwa pale, huyu amepiga polisi, yule amerusha mawe. Kwa hivyo mtazamo pale nje katika ughaibuni inakuwa kwamba nchi za Waafrika ni nchi ambazo ziko nyuma sana. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu, watu waingie katika magoti Hii kuvurugana kati ya pande moja na ile ingine, tunafaa tuingie katika Mungu. Tunapoingia katika lile neno, hakika tutaweza kuvishinda hivi vita. Maanake hivi vita, unaona bunduki, mawe, si vita vya nyama na damu tu, vinafaa kuwa vimeshindwa katika kiroho.
Asante sana ndugu yangu. Haya tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo la Taj Mall, manake hivi sasa naona wengi walikuwa wanafanya biashara zao hapa. Nataka kuongea nazungumza na ubingwa mmoja hapa ambaye anahudumu hapa kwenye sekta hii ya matatu. Ndugu, wewe umefika hapa asubuhi, mara nyingi wewe unajitumia riziki yako hapa, unahudumu kwa sekta ya matatu. Shughuli imekuwa leo aje?
Shughuli iko bie, because in fact if you look at the way we'd pay, we'd be giving it too many nigga passes since morning till now. Shughuli iko bie na shughuli itaendelea mpaka jioni. Yeah.
Hapa normally tunajuanga kwamba hapa inakuwaga eneo ambalo limetajwa kama ni kama ngome ya maandamano, eneo la Eastlands. Leo kumetulia, sijui imekuwaje?
Hapa maandamano ikuangi hapa. Hakuna siku maandamano ishaikuwa hapa. Hapa tunakuanga peaceful kila wakati. 24/7.
Na leo biashara imekuwaje?
Biashara iko sawa. Kwanza hata leo imeongezeka.
Wewe umeingiza kakitu?
Ai, mbaya.
Yeye hapa anasema leo biashara imekuwa sawa, yeye ameingiza kakitu. Yeye anasema mfuko wake uko sambamba kabisa, lakini ndio taswira katika eneo hili la Taj Mall. Na hivi sasa kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria hapa kuhakikisha hali ya usalama inasalia. Tumeangalia maafisa wa polisi upande ule wa juu wa barabara hii, wengi wamekita kambi pale kuhakikisha tu kwamba wale ambao walipata nafasi kupenyeza kwenda kwenye maeneo yao ya kazi wamepata nafasi pia kurejea nyumbani. Na kufikia sasa hakuna lolote ama hakuna jambo lolote ambalo limeripotiwa hapa linalofungamana na utovu wa usalama.
Nam, asante sana Jeff Kirui kwa tathmini hiyo kuhusiana